Naam, nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, Penzi Lililokolea Utamu. Mwandishi ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi, na hii ni sehemu ya 8. Sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Maya baada ya kupelekwa nyumbani alikuwa katibuliwa tayari na bodaboda wake pamoja na bosi wake kule ofisini. Hakuwa na mudi hata kidogo ya kutaka kuongea na mtu. Unadhani ni nini kiliendelea? Tuendelee nayo sehemu hii ya 8. Basi huku upande wa pili kwa Shedraki akiwa zake bize na kucheza game, Beka akampigia simu. Alipopokea tu akamwambia, "Niambie mshikaji wangu, najua hiyo simu itakuwa ya heri sana kwangu eh."
Bila shaka bosi, ila kuna kitu hakiko sawa.
Shida nini tena?
Ni kuhusu Maya, hayupo sawa leo, sijajua nini shida.
Oh, sawa, nashukuru sana Beka kwa taarifa zako.
Usijali, nitaweka kila kitu sawa eh.
Baada ya Beka kukata simu, Shedrack aliingia mtandaoni na kuanza kusearch namba ya Maya mtandaoni, maana alikuwa mzoefu sana wa kucheza na simu. Alifanikiwa kwa sababu kuna kipindi Maya alikuwa akiomba kazi, hivyo alifanya kusambaza mtandaoni na kuweka taarifa zake zote na pamoja na namba yake ya simu. Hivyo akaamua kumtafuta kwa namba hiyo. Akapata wazo. Muda huo ilikuwa ni majira ya saa 12 hivi jioni. Shedrack alichukua simu yake na kumpigia Maya. Upande wa pili simu ya Maya iliita, ila Maya hakuwa tayari kuipokea simu. Haswa alipoona namba ngeni, hakutaka kuishobokea kabisa. Shedrack alipiga simu hiyo zaidi ya mara mbili, ila simu yake haikupokelewa. Shedrack hakusita, aliendelea kumpigia simu Maya. Alipiga tena na tena, na wakati huo sasa haikupokelewa kabisa. Shedrack alishikwa na hasira, aliamua kuirusha simu yake kitandani, akihisi huenda Maya anafanya hivyo kutokana na jeuri yake, ila hakuwa na namna. Ndo kama hivyo, mapenzi yalikuwa yanamtesa sana moyo wake. Maya siku hiyo hakuwa na hamu hata ya kula, alilala hivyo hivyo. Siku iliyozidi kusonga mbele, Shedrack alikuwa ni mtu wa kumjali sana Maya, huku Maya akidhani labda anafanya hayo yote ni bosi wake. Shedrack hakuwahi kumwambia Maya ukweli kuhusu hicho anachokifanya. Alikuwa akifanya hayo yote kwa ajili ya kujifurahisha tu nafsi yake mwenyewe kwa Maya, akiamini kuwa taratibu taratibu Maya anaweza kumwelewa, japo hakuwahi kumwambia ukweli kama anampenda. Maya alikuwa akichukua zawadi hizo akiamini zinatoka kwa bosi wake. Siku moja Shedrack aliona ataendelea kuutesa moyo wake mpaka lini? Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tulivu sana. Shedrack siku hiyo hakuwa anaenda kazini wala Maya. Basi Shedrack aliona huenda siku hiyo ikawa ni bahati kwake, maana alihitaji kumwambia Maya ukweli wote kuwa anampenda kuliko kuendelea kuutesa moyo wake na kuficha kile alichokuwa nacho moyoni. Maana Waswahili wanasema chelewa chelewa, pengine unaweza kukuta mwana si wako. Basi majira ya saa 12 jioni Shedrack alijiandaa zaidi na kujiweka sawa, akiamini leo kila kitu kitaenda kukamilika. Alichukua simu yake na kumpigia Maya kwa kutumia namba ile ile aliyoitumia mwanzo kabisa. Simu haikuchukua muda ikapokelewa. Halo, Shedrack naongea tafadhali, naongea na Maya bila shaka eh?
Ndiyo, ila namba ni ngeni kwangu.
Shedrack alibadili sauti yake ili mradi tu Maya asijue kama ni yeye. Shedrack alizidi kuongea. Unahitajika katika hoteli moja inaitwa Mwanza Hotel. Kama hutojali, ni ombi, sio lazima. Maya akamuuliza,
unaweza nitambulisha tafadhali? Si unajua kabisa sasa hivi watu wamebadilika eh? Mtu anaweza kukupigia simu na kukwambia njoo sehemu fulani, kumbe akawa na nia mbaya na wewe. Anaweza kuwa mwizi au mbakaji. Zipo namna nyingi sasa hivi wezi wanatumia kuibia mtu. Unaweza ukamfahamisha tafadhali?
Shedrack alijibu, oh, upo sahihi kwa ulichokiongea, upo sawa, ila usijali kabisa. Wacha nijitambulishe, mimi hapa ni bosi wako. Leo nimeona uje nikutoe kidogo. Maya aliongea.
Jamani bosi, unajua kabisa ulikuwa umeshaanza kuniogopesha.
Maya, kuwa na amani.
Sawa bosi, wacha nijiandae nije, ila ujue umeamua kunifanyia surprise yani.
Maya, sio surprise, bali kujituma kwako ofisini, basi ndo nikaamua kukufanyia hivyo. Shedrack alifurahi baada ya kutimiza mpango wake kabambe. Alifika akaanza kurukaruka ndani.
Kwa furaha zote, huku akifikiri kabisa mpango wake unaenda kutimia. Alichukua simu na kumpigia rafiki yake Nurani. Oa Nurani, basi jiandae, unaweza kuja pale Mwanza hoteli mara moja. Nataka twende ili niweze kumtambulisha kwa shemeji yako bwana, ili mwisho wa siku isije kakutana naye huko njiani na jinsi alivyokuwa mzuri ukamtongoza bwana bila kujua, japo sijamwambia ukweli kuwa nampenda, ila natumai anaweza kunielewa. Huenda na wewe ukamshawishi kila kitu kikaenda sawa. Nurani naye hakusita akamjibu,
Usijali rafiki yangu, nipe dakika 5 hivi nitakuwa hapo ili tuweze kuondoka.
Basi baada ya dakika 5 hivi Nurani alikuwa amewasili hapo nyumbani kwa Shedrack. Walipanda kwenye gari na kuelekea katika hoteli hiyo ambayo inaitwa Mwanza Hotel. Ni hoteli moja kubwa sana ya kifahari iliyopo katika jiji la Mwanza. Basi baada ya dakika kadhaa hivi walikuwa wamewasili hotelini hapo. Waliketi huku wakiwa wanamsubiria Maya kwa hamu sana. Nurani alimuuliza, Shedrack vipi? Mbona wewe shemeji afiki? Si unajua nimeacha kazi ofisini rafiki yangu. Sema na fly sasa hivi nimepata binti ni mchapakazi sana. Yaani kwanza jina lake lilivyo linaendana na kazi yake kabisa. Shedrack alimuuliza, anaitwa nani? Nura alimjibu, anaitwa Maya. Nini? Shedrack aliuliza kwa mshangao sana. Wakati huo akiwa na mshangao huo namna hiyo, Maya naye alikuwa anawasili hotelini hapo. Naam, unahisi nini kitafuata baada ya Nura kumwambia hivyo kuwa ana mfanyakazi wake anayeitwa Maya, na Maya huyo huyo ndiye anaenda kutambulishwa kama shemeji mtu. Nikwambie tu, ndio kwanza uhondo umeanza kukolea kwenye simulizi hii nzuri. Tukutane sehemu ya 9, ina majibu ya maswali yote.